Lakini sasa tunahitaji sisi tushirikiane kusonga mbele. Kwa hiyo nawapongeza VETA kwamba hatimaye sasa mnafanya kile tulichoagiza, na ni sehemu ya maadhimisho sasa ya miaka 30 ya VETA, lakini lazima iende beyond that. Tunahitaji sana kuimarisha ushirikiano kati ya viwanda na au wazalishaji na vyuo vyetu. Hatuwezi kujidanganya kwamba tutapata utaalamu tu wa kutoka mtu ametoka chuoni aje afundishe VETA bila kuwa na uzoefu wa kiutendaji. Na mifano ipo mingi. Nashukuru sasa tunaenda vizuri. Lakini kabla katibu mkuu aliyekuwepo wakati ule alisema magari yetu yote ya wizara yatakuwa yanafanywa service VETA. VETA anasema bwana, tunaomba kidogo, bado hajajenga uwezo, lakini tunachukua watoto, tunakusanya ada, tunawafundisha ufundi wa magari. Na kwa hilo niliwaambia VETA, jengeni mahusiano na wazalishaji wa magari. Watu wetu wawe trained kule. Na magari ya sasa hivi sio mechanical tu, ni electronic vile vile. Najua hatua hizo mnazo na mmeniambia kwamba mnaenda vizuri kama sehemu moja wapo. Kwa kweli hili ni kazi ya kuunganisha ili wale watoto, vijana, mtu yote anayekuja VETA afundishwe kwa namna ambayo inamjengea ujuzi halisia ulioko huko sokoni. Na mambo ni mengi. Hii ya nguo na ushonaji ni sekta mojawapo, na kila mtu anavaa nguo ni sekta mojawapo ambayo natumaini kwa kushirikiana na wizara nyingine zinazohusika, sisi kwa kujenga mahusiano na nyie, na nitaeleza tunatarajia nini. Kwa hata mada nilikuwa nasikiliza, ile mada ninayoitaka nimeisikia. Mada ni ya namna ya nyie na sisi kufanya kazi pamoja. Hiyo ndio mada kubwa, na ningekuwepo hapa ningesema jadilini hiyo, tuachane na mambo mengine. Mengine muhimu, lakini tumewaita hapa mtuambie tunajengaje mahusiano. Kuna mwongozo umeandaliwa na VETA, mmeujadili huo mwongozo una manufaa kwenu? Hilo ndio kubwa. Hilo ndio kubwa. Na tutaenda sekta hadi sekta. Kwa mfano ujenzi. Nashukuru tangu tuongee nimeona. Na nitoa mfano vile vile kwamba jamani, mimi nimeongea na mtu mmoja ana hizi aluminium kwa ajili ya madirisha. Ana vituo nchi nzima. Nikamuuliza, vipi wewe mafundi wako unawapata wapi? Anasema na train mwenyewe. Una train mwenyewe nafanya, na ukienda popote hapa Tanzania ana vituo. Nikamwambia Anthony, sasa huyu ana train mwenyewe. Kuna fursa ya kufanya kazi pamoja na huyu. Chuo chetu kinachofundisha ujenzi na yeye, hawa watu tunaowafundisha, yeye akasaidia kufanya training mle mle ndani. Na wakimaliza hapa very likely watapata ajira kutoka kwa huyu mtu badala ya kufanya training mwenyewe. Lakini vile vile atatumia mafundi ambao wako field wanafanya kazi, atakuja kuwafundisha vizuri zaidi. Nilifurahi, niliona mmekutana na mlivyotoka pale alinipigia simu. Kaongea saa zima, yuko very excited. Sasa naona mwelekeo kwamba na sisi wazalishaji, na anajenga kiwanda Kibaha, sio? Anajenga kiwanda Kibaha. Sema mimi niko tayari kufanya kazi na VETA kama mna mwelekeo huo wa kushirikiana na sisi. Na sisi bado, kwa sababu anasema sio wakati mwingine unaajiri mtu kutoka VETA ni mzuri, lakini bado unamtrain. Sasa tukishirikiana tutahakikisha kwamba tuna shape ile training inayofanyika kwenye vyuo ambavyo tunazihitaji, kwa sababu wanafunga madirisha ya aluminium everywhere. Kuna kuweka tiles, makampuni makubwa, majumba makubwa yanajengwa Tanzania. Dodoma ujenzi unaendelea. Mtumba pale. Tungetaka tuone ushirikiano na makampuni ya ujenzi na VETA. Na sisi tunawapeni nguvu kazi, wanakuwa trained, wakija wanafanya kazi kule, wanatoka kutoka pale wanafanya, kwa sababu ujenzi sasa hivi wa nyumba nzuri za kuishi unaenda kwa kasi sana hapa Tanzania. Watu wanaweka tiles, wanataka kuziweka vizuri. VETA yenyewe inajenga. VETA inajenga level ya VETA ya mkoa Songwe na VETA nyingine 64. Tunataka tuone, na nitawa challenge mkajenge VETA nyie wenyewe moja.
kwa mafundi wenu. Nafurahi nimeona mambo ya kupaka rangi mnafanya. Na kesho nilimwomba waziri mmoja, bahati mbaya amepata udhuru, na kuja mwenyewe pale Muhimbili kuona mnachofanya. Sasa ningependa tufike mahali tuseme VETA jengeni basi jengo moja la shule, jitoleeni kajenge, sisi tuangalie sasa. Nyinyi ndio mafundi. Mnafundisha mafundi waenda ka. Sasa hebu jengeni. Jengeni hata darasa moja, tutafute sehemu moja ambayo panahitaji shule, mwende mkajenge kule. Lakini tungependa mahusiano haya. Furniture. Bado ukienda, nenda Mlimani City, nenda kutafuta furniture nzuri, magari, katafute furniture nzuri sana, asilimia kubwa bado zinatoka nje. Lakini kuna baadhi ya vijana watundu wanatengeneza furniture ziko mtaani huko utaziona. Nyingine nzuri tena woodwork perfect sana. Sana. Wengine nawafahamu. Kwa mtu yote alifanya ujenzi, anataka kutengeneza vitu mpaka mbao, unajenga arch ya mbao wanafanya. Ukienda unakuta kwamba darasa la 7, mwingine amemaliza form 4, mmoja mzee mmoja anafanya sema mimi darasa la 8. Ana miaka 70 na kitu. Woodwork anayokutengenezea is amazing. Sasa wale tunahitaji wafanye kazi pamoja na VETA. Humu sisi tuta supply nguvu kazi na inabidi tuwekeze pengine raw material kidogo. Halafu yeye anapata nguvu kazi na sisi watu wetu wanajifunza on the field. Anajifunza kwenye chuo, anajifunza kwenye field. Kwa hiyo maagizo yetu yalikuwa ni haya. Mimi kwa kweli kwenye hilo roho yangu imetulia. Nadhani VETA tutakwenda. Ndoto ya serikali, ndoto ya rais wetu. Sasa hivi kazungumza sana mambo ya ujuzi. Katukabidhi kazi. Sasa kazi yetu ni kutafuta solutions. Hata pamoja na shortage ya wakufunzi na ipo, ajira zinaendelea, lakini amini usiamini, wakufunzi walioko pale chuoni wasipofanya kazi na hawa wanaotengeneza leather, tunaweza tukajikita kwenye nadharia zaidi na kutokuwa na ujuzi wa aina nyingi ambao tunaweza tukapata kwa kufanya kazi na nyinyi. Kwa hata tungepata wakufunzi wa kutosha 100%, bado tunahitaji hawa ambao tunaona hapa wanachofanya na utundu wanaofanya. Kazi ya ngozi pale nilikuwa naangalia yale mabegi ni total perfect. Perfect. Haya ukiwa na duka pale Mlimani City zuri, sasa unahitaji mtaji kuchukua mahali, ukiweka pale, I'm telling you, haya mabegi yatamove kwa kasi ya ajabu. Middle class Tanzania inapanda sana. Lakini ukienda kule utakuta mabegi mengi foreign made yanauzwa kwa sababu pale ndipo pana outlet nzuri sana. Sasa sisi tukishirikiana na nyie, kwa mfano leather products, watu wetu wanajifunza kwenu, alafu nyie mkaangalia, sasa tunaletea hela za utekelezaji. Kuna siku tutauliza yetu mbili kila senti inakwenda wapi. Tungetaka tuone hata wakati mwingine mnashirikiana, mnajenga mashirikiano. Ndio maana nimesema mada kubwa ya kuzungumza hapa namna ya kushirikiana. Kulipa kodi sawa, mlipe, lakini hiyo nataka nini nyie na sisi mnafanya nini? Ndio kubwa. Ni nini tukifanya kitasababisha nyie mfanye kazi na sisi? Ndicho hicho ninachotaka nikisikie. Na nataka outcome hiyo. Na sisi nimeambiwa kwamba kuna mwongozo wa kuzindua. Huo mwongozo usizinduliwe bila kujadiliana na wadau. Wadau katika sekta nyingine, tusijiwekee mwongozo sisi tumekaa tumeandika tumeweka mwongozo. Sasa tunataka tukae tumuulize Jackson, vipi bwana? Hii unaweza itakusaidia, utavutiwa kuja kufanya kazi na sisi. Aseme kipengele hiki kitatusumbua bwana. Kumbe kitasumbua, tufanyeje? Then majadiliano yawe namna ya sisi kufanya kazi pamoja. Tunaweza tukaanza na sekta chache tukaona namna ya ku-expand. Na kwenye hili mlioanza nalo fursa kubwa sana. Kubwa sana. Na nyinyi wazalishaji, mimi nikaga viwanda na biashara. Kwa hiyo tulikuwa tunasimamia Sabasaba. Nimesema nilikuwa Sabasaba nakuja nakuta vitu na tulianza kupromote sana leather products by the way. By that time. Sio unakumbuka bwana? Ndio nilifahamu kina Weso pale nini. Na nikaambiwa chuo cha Northampton Uingereza ni one of the best. Nikaenda Mwanza DIT pale nika encourage waende. Sasa juzi nimeenda kule nikakuta Watanzania wanasoma, wanasema unakumbuka wakati ule tulianzisha lile. Lakini tunachohitaji ndugu zangu, lazima tuzalishe kwa ukubwa, kwa wingi, kwa brand na kuuza ndani na nje ya nchi. Nirudie tena. Tunachohitaji lazima tuzalishe kwa ubora, kwa wingi, Kwa brand tuuze ndani na nje ya nchi. Kuwe na ushindani wa vile vinavyoingia ndani na sisi vya kwetu viende nje. Kwa hilo ni kubwa zaidi kuliko VETA, kuliko wizara moja. Ni watu wengi tunahusika.